Anauliza muulizaji mwanamke ya kwamba je, inafaa kuswali hali ya kuwa mtu ya mwanamke amembeba mwanaye? Aljawab, naam, yajuzu lilmar'ati an tahmila tiflaha wa hiya tusalli idha kana at-tiflu yabki au takhsha alayhi ba'd ash-shay min ad-darari. Jawabu ni kwamba naam, ndiyo inajuzu, inakubalika, inafaa kumbeba mtoto na ukaswali naye ikiwa huyo mwenye kuswali anahofia kutokezea madhara kwa yule mtoto, ikiwa atamwacha peke yake, au ikiwa kuna jambo la maslahi katika ile sala yake, pengine mtoto analia wakati ule, au yeye anamhofia kufikwa na aina yoyote ya maafa au tatizo, basi inajuzu kufanya vile. Bal afta ulamau bijawazi irdha'i tifli fi salati liiskatihi idha kana yabki wal ummu tusalli ma'a wa kana bukauhu sababan lizawali khushu'iha fi salati fa innaha turdhi'uhu liiskatihi litahqiqi alkhushu'i fi salati. Bali maulama wametoa fatwa ya kwamba inafaa kumnyonyesha mtoto hali ya kuwa mama anasali, maki mama na mtoto anaswali na yule mtoto analia, kilio kile kinapelekea kuondosha khushu'i katika ile swala yule mama, pengine akahofia, basi inajuzu kumnyonyesha yule mtoto huku anaswali yule mwanamke mzazi, ili kuondosha tatizo katika kulia kwake yule mtoto. Hii inajuzu wala haiathiri kitu katika swala, wallahu ta'ala alam. Muhimu tu kwamba isiwe mbele za watu wala isiwe sehemu ambapo utaona maumbile yake ya ndani na kukashifika maeneo katika mwili wake, wallahu ta'ala alam.